Habari wapenzi watazamaji wetu wa kipindi chetu pendwa kabisa cha Chachandu kinachorushwa ndani ya Channel 10 Plus kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana. Uko nami mtangazaji wako Halima Magulanda. Mada yetu ya leo, kwa nini wanandoa wengi wanashindwa kuvumilia hali ya umaskini wakiwa kwenye ndoa yao? Kwa sababu gani? Utakuta mtu yupo kwao, hali yao duni, kula yao pangu pakavu, kitafunio chao shida, mafuta mazuri hana, anapata riziki ya kuolewa, lakini akishaolewa tu, akishaingia kwenye ndoa mambo yanamshinda. Anashindwa kuvumilia hali ya mume wake. Mume wake anabeba ndizi, mume wake anaokota makopo, mume wake anauza sabuni, anauza majani ya chai, lakini ile hali anashindwa kuvumilia ya mwanaume wake. Kwa sababu gani? Mwisho wa siku tu umekaa ndani ya wiki, talaka nginja nginja. Umekaa mwezi mmoja, talaka nginja nginja. Umekaa miezi miwili, unarudi kwenu. Tunakwama wapi wanamama? Tunakwama wapi wanawake? Tunakwama wapi wanakaka katika ndoa zenu? Inakuwaje? Kwenu hali yenu ngumu inajulikana, familia yenu inajulikana, maisha yenu magumu. Unapata riziki ya kuolewa unaichezea, unapata riziki ya kusilika, unapata kurudi kwenu, inahusiana na nini? Unakwama wapi? Una shida gani? Habari yako?
Habari zangu salama tu.
Shikamoo yako.
Marahaba mjukuu wangu.
Unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Tatu Omari.
Tatu Mali. Kwa nini wanandoa wengi wanashindwa kuvumilia hali ya umaskini wakiwa kwenye ndoa zao?
Unajua hali ngumu. Labda nikitoka hapa mimi nifanye chepuka labda na mimi nitapata kumbe kweupe.
Bora. Sasa msichana kama mimi nimeolewa mama, kwetu masikini, hali yangu naijua mwenyewe, lakini kwetu navumilia hali ya umaskini. Kwa nini kwa mume wangu inanishinda?
Hapo sasa we sasa utajijua we mwenyewe. Au vipi nifanye vipi, au nijishindilie au roho ijishinde. Wewe amri yako.
Unawaambia nini watoto waliokuwa kwenye ndoa zao?
Watoto nawaambia wakae kwenye ndoa zao, wavumilie kwa raha, kwa taabu.
Wavumilie kwa shida na raha. Habari wapenzi watazamaji wetu wa kipindi chetu pendwa kabisa cha Chachandu kinachorushwa ndani ya Channel 10 Plus kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana. Mada yetu ya leo, kwa nini wanandoa wengi huvumilia hali ya umaskini wakiwa kwao na si kwa waume zao? Baba, habari yako?
Salama, habari za sasa hivi?
Salama, heshima yako.
Marhaba.
Kwa nini wanandoa wengi huvumilia hali ya umaskini wakiwa kwao na si kwenye ndoa zao?
Anapokuja mchumba kumchumbia yule binti, binti yangu tufanye. Sasa pale anakuwa mnyenyekevu sana. Atakuwa mnyenyekevu sana. Utaona mambo mazuri, wazazi wanakubali. Vipi, umempenda huyu? Ah, nimempenda. Basi anapokea barua, pokea mahari, anakwenda kwenye ndoa. Lakini kule sasa yule mtoto alipofika kwenye ndoa kule kuna badiliko. Badiliko ile anasema, mbona kule mwanzo hajanioa alikuwa vingine, sasa nimekuja huku nako naona sio kama vile, au matumizi niliyokuwa nayapata kabla ya ndoa tofauti, hapa matumizi madogo. Mimi natimua bwana, narudi nyumbani. Umeona? Sasa anarudi nyumbani kwa mzazi. Mimi nakwenda kule si lolote. Kwanza huyo mzazi mwingine sasa anaanza kusema, bwana rudi, kwani umeua hapa? Kakukuta vizuri. Lakini muulize vizuri, kwani vipi? Maisha yake bwana hana kazi vizuri ya kunipa mfano. Basi mnastamiliana. Sisi wenyewe hapa umeona nimemuoa mamako mimi na miaka 50. Kwa tunavumiliana. Ikiwa mambo yamezidi sasa kweli, lakini kwa mambo hayo yatakaa sawa. Kwa sababu mwanamke ana riziki yake, mwanamume ana riziki yake. Mkipata mtoto naye anakuwa na riziki yake. Mtapata riziki hivyo hivyo kidogo kidogo, mambo yanakuwa wote, nyumba zote hizi watu wote walipata shida kwanza. Kuvumiliana kupo.
Kwa nini mwanamume anamgharamia kwa kila anachokitaka yule mpenzi wake? Yaani wakiwa uchumba, mwanamume anamgharamia kwa kila hali, kila anachokitaka mwanamwenza wake anamhudumia. Sasa kwa nini wanapokuwa kwenye ndoa zile huduma kwa nini zinakuwa hazipatikani?
Unajua nikwambie kitu. Kwa sababu wakati anakuja mtu yote anyenyekea kwanza. Anyenyekea hata kwenye familia, anasema huyu tumepata mtu jamani. Mbona yuko hivi? Lakini sasa akifika kule nyumbani anakuwa na mabadiliko mengine. Wengine akinyenyekea hapa, Na kule alikokenda nakuta vile vile. Sio umeelewa, sio wote. Anapomnyenyekea hapa wakati wa uchumba, hata akifika nyumbani kwake anakuwa mambo yake yale yale. Kuna baadhi ya watu wengine wakifika kule anabadilika. Hayo yapo. Mpaka yule sasa anashangaa, mbona kule tulikuwa vingine, mpaka nimekuja kwenye ndoa yangu, nimefika kwake mbona anabadilika? Sasa ndio maana mimi bwana nipe talaka yangu nirudi nyumbani. Anarudi, hebu mzazi mwingine anampokea. Kwani sababu gani wanamuita yule mwanamume pengine vipi kwani? Bwana mwenzangu hanitaki. Wewe sasa usichukulie moja kwa moja, madhara umerudi kwani umeua? Kaa hapo. Kwani ulikuwa huli hapa? Pumbavu nini wewe? Mwache, achana naye.
Unawaambia nini watoto wanaoshindwa kuvumilia kwenye ndoa zao?
Nawaambia watoto sawa kabisa, mtangazaji, lazima ufae na uvumilivu. Ndoa ni kuvumiliana. Hivi sasa hivi sisi tunaweza kuishi miaka 50 mimi na mke wangu, lakini tunavumiliana. Kuna mambo mengi tu ya miaka 50 mpaka hivi, lakini tunavumiliana.
Miaka 50.
Leo umekosa, basi tufanye hivi, tufanye hivi, tupike hiki tutakula. Lakini wewe sasa ukikosa siku moja tayari mpaka barabarani.
Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Ivon Limo au Mama Sharon maarufu.
Mama Sharon, kwa nini wanandoa wengi huvumilia hali ya umaskini wakiwa kwao lakini si kwenye ndoa zao?
Wanandoa wengi wanavumilia wakiwa kwao kwa wazazi wao, lakini sio kwa ndoa zao. Kwa sababu gani? Ni kinachobadilisha watu ni mazingira na makundi ya watu, yani mfumo anaoishi kwa wazazi wake, anapotoka kule kule anakuwa mwanamume anakutana na marafiki tofauti na watu tofauti. Kwa hiyo tabia za kule zinaweza zinabadilisha mtu. Aidha anashindwa kumvumilia mwanamume kutokana na tabia ya labda ya mwanamume au labda tabia ya marafiki anaokutana nao kule wanamfanya mtu kidogo anabadilika na kengeuka, anakuwa tofauti na mazingira ambayo alikuwa anaishi nayo kwa wazazi wake.
Tabia ipi inamsukuma mwanamke kufanya maamuzi na mpaka kuchukua maamuzi kurudi kwao? Tabia ipi?
Tabia inayosababisha mwanamke mpaka anaamua kurudi kwao, kwa baadhi ya wanawake wa sasa hivi wengi wamejiingiza kwenye mambo mengi ambayo yale mambo wanafanya bila kuwashirikisha wanaume. Unakuta wanawake wengi labda wanajiingiza kwenye mambo ya mikopo, labda kwenye mambo ya kausha damu hizi. Unakuta yale mambo hajamshirikisha mwanamume, au mambo ya michezo upatu hajamshirikisha mwanamume. Siku ya siku yale mambo yanapokuwa yamemzidia sasa hana jinsi, inabidi anaona sasa cha kufanya ni kukimbia, kutafuta usalama wake ni kukimbia.
Mama Sharon, unawashauri nini? Unawaambia nini wanawake au wenye ndoa wengi wanaovumilia umaskini wakiwa kwao na si kwenye ndoa zao? Unawashauri nini?
Wanandoa wengi na washauri jamani, wanapokuwa na mambo hayo kama hayo washirikishe wanaume zao, wasifanye mambo kisirisiri, baadaye inakuja kuleta matatizo na uvunjifu wa ndoa nyingi. Kwa hiyo nawashauri kwamba wawe wavumilivu, waache na mambo ya kuigaiga maisha, waishi uhalisia wa maisha yao. Mimi ndo Mama Sharon aka Mama Pacome, Mama Zizwa. Mimi ndo mama mwenyewe, Mama la Yanga.